Atumii hasira, upole unatosha kuniridhisha, na sio enzi tu bali kaniketisha pamoja naye. Adui mwambieni huku nimepumzika, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Kwa majina yangu ninaitwa Kevin Heri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Matamanio yangu makubwa sana ni kufanya collab na Obby Alpha. Za kukushawishi kwamba ufanye Bongo Flava, lakini inakuwa ni changamoto kwa sababu hujaitwa hivyo kwamba ufanye Bongo Flava.
Yeah.
Uvumi wa mawimbi yake, niko hapa kama Petro nikiomba, Baba utulize soluba inayonisonga. Oh, yeah. Imani nimeinua, ninatarajia kwako Baba uniponye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wanasema 3 2 1 0, mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba, karibuni sana. Hii ni Kasaco Media, mimi ni Ishara Update. Bana, leo nimekusogezea moja kati ya kijana ambaye ndani yake mna kitu kikubwa sana. Ni kijana anaimba nyimbo za gospel, nyimbo za injili. Kwa kimombo wanasema gospel, Kiswahili tunasema nyimbo za injili. Na leo nimeona kwamba ni muhimu sana kuzungumza naye kutokea hapa ofisini kwetu Kasaco Media, kasri la Kashindi Sangani, tukiwa hapa mjengoni. Na ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea platform zetu, basi naomba hapo YouTube ulipo subscribe ili wa kwanza kupata notification zetu na habari zote mpaka huko nje duniani. Niko na kijana hapa atakwenda kujitambulisha ni nani wa kuitwa. Kaka, hali gani?
Nzuri.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Karibu sana. Unajisikiaje ukiwa hapa ofisini?
Ninamshukuru Mungu.
Okay.
Imekuwa ni njema sana kwangu.
Okay, samani weka mic vizuri mdomoni. Okay.
Okay, sawa.
Ni nani wa kuitwa kwa sikufahamu?
Kwa majina yangu ninaitwa Kevin Heri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Ya, pia niwashukuru Kasaco Media kwa kupata nafasi hii.
Okay.
Pia ni mshukuru mtu anayenitazama muda huu na saa hii.
Okay.
Nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru kupokea mwaliko wangu na kuwa tayari kuzungumza kidogo. Naam, ilikuwaje ukajikuta umekuwa unaimba nyimbo za Injili?
Nadhani tu ni wito, ndio maana ninaimba nyimbo za Injili.
Okay. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kuimba nyimbo za Injili?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu namna tunavyoimba, wanatokea watu wengi ambao wanaweza kukushawishi kwamba ufanye Bongo Flava, lakini inakuwa ni changamoto kwa sababu hujaitwa hivyo kwamba ufanye Bongo Flava.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo naipata kwenye huduma.
Okay. Na mara nyingi wazo la kuandika nyimbo huwa linatoka wapi? Kati ya zile nyimbo ambazo mpaka sasa umeziandika.
Mara nyingi mimi unajua watu wengi wanaamini kwamba nyimbo Mungu anaweza akaja akakupa, lakini mimi ni kutokana na situation tu ya maisha nayoishi au na maisha ambayo naona watu wanaishi, ndio huwaga ninatoa wimbo kwenye hiyo situation.
Okay. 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 Ni nyimbo gani ambayo uliimba na ikawa imegusa watu wengi mpaka sasa? Ukaiandika, ukaingia studio ukaimba?
Okay. Na siwezi kusema ni nyimbo moja, ni nyimbo nyingi ambazo zimewagusa watu.
Okay.
Ninamshukuru tu Mungu kwa nafasi hiyo. Siwezi kusema ni wimbo fulani, hapana. Inawezekana kuna wimbo sijaushakia kwamba umewafikia watu, lakini kumbe ni wimbo ambao umewafikia watu sana, umewahudumia watu sana na nisijue, unaona?
Yeah.
Kwa sababu tunaposti mtandaoni watu wanaona, kwa hiyo huwezi kujua wangapi wamehudumiwa.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Mpaka sasa umefanya collab na wasanii wangapi? Either matamanio yako ni kufanya na msanii gani?
Ninaweza kusema matamanio.
Yeah.
Ila kusema kwamba nimefanya collab, nimefanya na watu wengi ambao watu wengine sikudhamiria, kwa sijui naweza nikawataja vipi.
Okay. Okay.
Lakini matamanio yangu makubwa sana ni kufanya collab na Obby Alpha.
Okay. Oh?
Obby Alpha.
Obiava.
Yeah.
Tunaye hapa nchini?
Hapana. Yuko Dar es Salaam. Obby Alpha, yes.
Yeah, yuko Dar es Salaam. Okay, yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa wale wasanii ambao umefanya nao collab, kuna namna yote walikusogeza kufika sehemu moja ambao umepiga hatua kwa tafsiri moja?
Hapana, kwa sababu wengi ambao ninafanya nao wanakuja ili mimi niwasogeze, sio kwamba wao wanisogeze, kwa sababu ukitaka mtu akusogeze wewe kuna gharama hapo.
Yeah. Okay. Okay.
Yaani unakuwa unaangalia, so unaona kama hapo unamwangalia Obby Alpha, ina maana hapo lazima nigharamike kufanya naye.
Okay.
Ya, kwa unaweza ukafikiria mtu zaidi.
Okay.
Lakini wale ambao wanakuja kwangu na wenyewe pia wanafikiria zaidi, ndio maana wanakuja huko.
Okay, kwenye uandikaji wako wa nyimbo ni ujumbe gani haswa unakuwa unalenga? Watu kwenda mbinguni, watu wajiandae kwenda mbinguni, aidha watu waboreshe maisha yao hapa duniani?
Kile ambacho Mungu atazungumza na mimi ndio kitu ambacho nakiwasilisha kwa watu.
Okay.
Yeah, akiniambia nizungumzie maisha, nitazungumzia maisha.
Okay.
Akiniambia niwaambie watu kuja kwa Yesu, nitawaambia watu kuja kwa Yesu. Kwa kile ambacho ninasikia kinazungumza ndani yangu ndio nitakachokileta kwa watu.
Okay. Kuna namna yote watu washawahi kuonyesha kuguswa na kile kitu? Kama ulivyosema awali, huwezi kujua watu wanaguswaje huko, lakini kuna wale ambao wanadhihirisha kabisa na kufuata, mdogo wangu nyimbo ulioimba nilivutiwa sana na ile nyimbo kidogo, hicho sabuni nini, kwa namna yote hiyo.
Yes. Yeah. Yeah, hiyo ipo sana. Hata mtandaoni tunaona comment.
Okay.
Yeah, kuna watu hata hawana kile cha kutoa, lakini ukiona comment yao tu unapata nguvu ya kuendelea.
Hiyo hali wewe inakuongezea nini?
Inaniongezea tu bidii kwenye huduma. Yeah, yes.
Na unaamini nyimbo unazoimba, style ya nyimbo unayofanya inaweza kubadilisha maisha yako?
Siimbi kwa ajili ya kubadilisha maisha, kwa sababu ninaamini maisha yanaweza kubadilishwa na Mungu peke yake.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kuimba tu, haijalishi kuna kipato chochote kuna kipato fresh, lakini watu tu wanufaike na kile unachokifanya, haijalishi wewe maisha yako atabaki kuwa vile vile.
kwa sababu ninaamini Mungu akikuinua kila kitu anaweza kukupa.
Okay.
Unajua Mungu hawezi kumwacha nani amekuinua afu anakuacha kwenye hali ile ile ambayo ulikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna kwamba Mungu akikuinua atakubadilishia maisha.
Maisha, okay.
Yeah, yes.
Sasa unapataje pesa za kuingia studio kwa sasa for now?
Ni mtu napambana peke yangu kwa unajua kuna muda unapata ujumbe mkubwa sana.
Okay.
Afu unajiuliza namna gani ya kuwasilisha.
Okay.
Unaona, kwa hiyo na force ni mradi kwamba ujumbe uwafikie watu.
Okay. Uliwahi kufikiria siku moja kuacha kuimba nyimbo za Injili?
Hapana.
Lakini hakuja kutokea kitu chochote ambacho kikakufanya ujihisi kuacha kuendelea kuimba nyimbo za Injili?
Ilitokea, kulitokea mtu alikuwa ni meneja, alitaka kunisupport, alikuwa ananiomba nibadilike niwe Bongo Flava.
Okay. Okay.
Anambia bwana mdogo wangu tukifanya Bongo Flava haipiti mwezi utakuwa umeshatoka nini.
Okay.
Kwa hiyo kidogo ile ilianza unajua kuna ile ukikaa peke yako unafikiria au niende nipige hata nini tu hapa afu niangalie nirudi tena na gospel.
Inakuwaje?
Kwa hiyo ile kidogo ilinitia kwenye changamoto kidogo, lakini nikasema ngoja tu aondoke afu tutaangalia namna gani kufanya.
Okay. Kwa hiyo uliacha manager aondoke,
Nilimwacha kwanza. Nimwambia siwezi kubadilika hivyo.
na baada ya manager kuondoka kuna namna yote labda ulisua kulingana na manager alikuwa na vitu anakupush, sasa baada ya kuondoka ukasuasua kidogo nini?
Hiyo ni uhakika. Ya, hiyo ni uhakika kwa sababu nilirudi nyuma sana kosa mtu ambaye anaweza kunisupport nini. Unajua kuna mtu anakusupport, sio kwamba yeye ni dini, kwanza alikuwa ni Muislamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata kama alikuwa ananisupport kwenye gospel alikuwa ananisupport basi tu, yani mradi yani ni vile anaona na kitu. Kwa hiyo ilifikia hatua kwamba anaomba tugeuke tuwe Bongo Flava. Kwa hiyo tulivyobishana nikamwambia hapana bro, mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Isitoshe familia, mzee ni mchungaji, kwa hiyo tusingeelewana kabisa na familia nzima.
Okay.
Kwa hiyo nikasema hapana, bora tu aende nini, nita force, najua Mungu anaweza kunipa watu sahihi kwa ajili ya huduma.
Okay. Okay, kupitia nyimbo unazofanya, mipango yako ni ipi ndani ya miaka miwili hapo baadaye?
Ninaamini kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa sababu mimi ninachokifikiria tu ni kufanya zaidi na kuwafikishia watu ujumbe ambao ni sahihi.
Okay. Okay.
Yeah, yes.
Ni nyimbo gani ambayo unaipenda sana kati ya nyimbo ambazo uliziandika?
Nini? Zote nazipenda.
Zote unazipenda. Unaweza kunipa bonus ya kionjo kadogo tu kwa nyimbo ambayo uliandika wewe mwenyewe?
Okay.
Yeah.
Atumia hasira, upole unatosha kuniridhisha, na sio enzi tu bali kaniketisha pamoja naye. Adui mwambieni huku nimepumzika, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Anitazama, oh, anitazama, mnapanga kufunga maisha yangu, oh.
Yeah.
Nimevutiwa sana na uimbaji wako.
Okay.
Ni nani hasa anakutia moyo sana kuendelea kufanya hicho unachokifanya?
Mimi mwenyewe najitia moyo sana. Mimi mwenyewe najitia moyo sana kwa sababu kwanza sijawa na management, napambana kutafuta management.
Okay.
Pia unaweza ukapata watu ambao wanaweza wakakubeba, lakini wenyewe pia na lengo lao linakuwa ni kukufikisha mahali. Kwa hiyo I wish natafuta kikosi.
Okay.
Yaani ukisema natafuta kikosi, natafuta watu ambao watawekeza kwa sababu ninaamini kwamba ninaweza kufanya na watu wakabarikiwa.
Watu wajue wawekeze, kuna mali hapa.
Yeah, waje wawekeze, yeah, yes.
Ulijuaje kama sasa hivi una kijiji chako, una mashabiki wengi ambao wanakufuatilia, wanakupenda? Ulijuaje?
Comment zilikuwa ni nyingi sana, watu wananiambia mbona unaweza nini, kwa hiyo nikaona kumbe kuna watu wananifuatilia.
Mtandaoni.
Yeah.
Ni watu kutoka wapi wanakufuatilia sana?
Na zaidi Dar es Salaam, maana ndo nilikaa kule sana. Kule ndo nitengeneza fans. Hapa nyumbani hakuna watu wananijua.
Okay.
Yaani hapa usiseme kwamba wananifahamu kama akina Israeli. Hapana, hapana.
Kwa hiyo hapa hujulikani. Hiyo wewe haikukati kwa namna yote?
Ndio maana najitafuta kwanza hapa.
Ujipate hapa. Lakini si watu wenyewe wa hapa wanaamini kutoboa ni kujulikana Dar es Salaam. Sasa wewe ushajulikana Dar es Salaam, tena unakuja kujitafuta huku, huoni kama isense sawa?
Ni changamoto lakini ni nyumbani kwanza.
Okay. Okay.
Ni nyumbani ni muhimu.
Ni muhimu. Kuna namna yote unajifunza na ratiba zako zinakaaje kwa siku ili kujifunza, labda kuandika, aidha kuweka sauti sawa, unakuwa unajipangaje kwa siku?
Ratiba zangu mara nyingi ninaamka saa 11 kwa ajili ya mazoezi.
Okay.
Lakini kabisa kwenye mazingira yangu ya kushinda nini ni studio.
Okay.
Nakuwa nipo nashinda studio. Cause ninapenda sana kushinda studio, pia kusaidia watu wa ideas.
Okay.
Bana unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi. Kwa hiyo mara nyingi ratiba yangu inakuwa hiyo. Kwa sababu nikiwa na muda wa uandishi wa nyimbo naandika sana usiku.
Usiku.
Yeah.
Hapo studio ambako unapenda kushinda sana, hajawahi kutokea msanii yote ambaye anaimba Bongo Flava akakuhitaji wewe umsaidie labda kuingiza sauti? Sio kwamba labda uonekane kwenye video nini, uingize sauti tu umsaidie. So unajua wasanii wa Bongo Flava kuna mpangilio ule wa nyimbo unakuwa ni mgumu kutofauti na nyie. Nyie mara nyingi mnafuata sheria za uimbaji. Labda akatokea msanii yote akahitaji umuingizie sauti sehemu.
Kwa kuingiza sauti hapana, siwezi kuingiza sauti. Labda nimuelekeze, labda mimi niimbe afu nimwambie yeye airudie ile sauti, yani aisikilize ikariri afu airudie.
Okay. Okay.
Lakini kwamba sauti ibaki itakuwa ni ngumu sana.
Kweli.
Yeah.
Na pia ningetamani kujua maisha yako binafsi nje ya injili unayoifanya. Unaishije na watu ambao hawaamini kile unachokifanya?
Ni changamoto lakini nabaki tu na ile imani kwamba ipo siku Mungu atafanya na wataamini.
Okay.
Yeah.
Na vipi vijana wa rika yako ambao tunaishi kwenye dunia ya watu wanaoamini sana mambo ya kidunia? Sasa wewe ni mtu unayefanya vitu vya kimungu, unahamasisha watu kumkumbuka Mungu. Vipi na wenyewe unaishije nao wale ambao mkorika sawa?
Okay. Kwa hapa nyumbani sina marafiki sana. Unajua marafiki wote ambao nilikuwa nao nimekuta wameoa. Kwa hiyo kutengeneza nao urafiki inakuwa ni ngumu. Kutengeneza urafiki na mtu ana majukumu inakuwa ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Kwa hiyo kuna muda tunakutana vipi fresh, kwa hiyo ndo namna ninavyoishi nao naweza nikasema.
Okay.
Yeah, ndo namna naishi nao.
Kuachana na mzee kuwa mchungaji, kaka zako aidha wadogo zako na wenyewe wanaishi injili.
Kila mtu anaishi namna yake, siwezi kusema, siwezi kumhadisia kila mtu, kila mtu ana namna yake anavyoishi. Tunaangaliana tu hivi yani kwamba kama ndo iko sahihi vile ndo anavyoona sawa. Yeah.
Lakini kwa watoto wote inaonekana wewe ndio kidogo umemfuata baba eti.
Yeah, mambo ya kanisa kanisa sana.
Okay.
Yeah.
Na vipi unakabiliana vipi na wanawake pia, kwa sababu kuachana kufanya injili bado wewe ni kijana?
Cause ni changamoto kwa sababu bado mimi kijana sana. Na hapa ndo kunakuwaga maji ya moto wenyewe wanakuwaga wanasema. Kwa hiyo tunajitahidi sana kwa sababu ukikubali unatakiwa kutiisha yote. Kwa hiyo tunajaribu sana kujitahidi Kuachana na mambo, kuwa busy.
Okay.
Ndio maana unasikia kwamba kuna muda nashinda studio. Kwamba kwa sababu kujiepusha nayo mambo sana. Siwezi kwenda mpirani labda nikaangalia mpira au nikakaa sehemu kuna wanawake sana, hapana.
Okay.
Najua kwamba kuna muda nitatamani, kuna muda nitawish, kuna muda nitapenda, kwa sababu pia ni mwanaume lazima nitapenda. Inaweza ikatokea nani situation afu mazingira hapa nyumbani, ikatokea situation ukajikuta umeoa ghafla, kwa hiyo ukashindwa kuendelea na huduma ya.
Vitu guys.
Kwa hiyo najitahidi tu kwa kuwa busy kidogo.
Umeona? Lakini hata bebe la kidini huna.
Hapana, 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 siwezi kusema hivyo kwanza. Hapana.
Kwa hiyo uko single kabisa bado una focus na kile unacho.
Because, yeah.
Wewe unajiona wapi?
Najifikiria mbali, sio kwamba najiona, najifikiria mbali sana. Yaani nikikaa najifikiria hivi najiona mimi ndo yule ambaye najiona sasa hivi natamani kwenda kule.
Na unaamini utafika.
I wish.
But kupitia mtu anayekusikiliza leo, jamii ambayo tunaishi nayo, wanahitaji kufanya nini kukufikisha wewe pale ambako unajiona?
Support. Nahitaji support sana.
Okay.
Yes.
Na kwa kumaliza kabisa, nahitaji nipe bonus ya ngoma yoyote ambayo ulikuwa umeplani kuja kuimba leo.
Okay. Bwana, kwa majina yangu naitwa Kevin Heri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapatikana kwenye digital platform zote za muziki. Andika Kevin Heri utanipata. Next week ninaenda ku release track ambayo inakwenda kwa jina la Auinyeshe. Basi nahitaji support yenu, kunisupport na kusikiliza ujumbe. Sawa.
Wape watu bonus mzee.
Okay. Sijazoea kutoa coming soon, lakini hapo force nitoe coming soon. Sawa.
Kweli eh?
Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake. Niko hapa kama Petro nikiomba, Baba utulize soluba inayonisonga. Oh, yeah. Imani nimeinua, ninatarajia kwako Baba, uniponye, unite.
Yeah, asante sana.
Inapendeza sana. Naomba hii ni bonus kwa ajili yangu. Kuna uhusiano gani unaimba huku unafumba macho na kuminya sura kidogo?
Okay, uimbaji ni hisia. Kwa hiyo nikikaa kawaida hivi siwezi kufanya vile ambavyo ninafanya.
Okay.
Yaani nikikaa kawaida hivi nikaimba kawaida siwezi kufanya kile ninachokifanya. Kwa hiyo nikifumba macho natafuta hisia na kufanya vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, shukrani sana. Bana, kama unavyomsikia kijana wetu madini hapo, mambo yapo, yaliyomo yamo, ni uwekezaji tu, tupige hela hata kama yeye afanye kwa ajili ya hela, si eti?
Yeah, yes. Yeah.
Mshikaji afanye kwa ajili ya hela, but ni msukumo wa kimungu uko ndani yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote tunamrejea Mungu.
Yeah, okay.
But nafurahi na kile anachokifanya, lakini pia hata wewe umemsikiliza vizuri na hisi umefurahi na kile anachokifanya kwa sababu yaliyomo yamo kweli. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.